Mimi naitwa Sister Immaculata, ni Sister daktari mfawidhi wa zahanati ya Mtakatifu Bernard hapa Ushetu Ibelansua. Sasa katika zahanati yetu sisi tunaona wagonjwa wa umri tofauti tofauti. Watoto ni wale ambao wanakuja kwa wingi. Kawaida wanakuja na shida ya utapiamlo, ndio wanakosa uzito mzuri. Hayo inawaletea watoto shida kubwa. Maana yake hawezi kukua kama mtoto wa kawaida, na hasa kwa upande wa akili, maana yake ubongo na viungo vyao vyote hawezi kuwa kama kawaida na vyenye afya. Ndio maana ni muhimu sana kupata tahadhari ili tuepuke ugonjwa huu. Ya kwanza ni muhimu sana usafi. Wanywe maji yalivyochemshwa, maji safi, ndio. Ya pili, kupata tabia ya kuosha mikono kabla ya kula chakula chao, watunze usafi wa mwili, mazingira, nguo, hiyo inafaa pamoja na vyakula. Ndio vyakula vyenye proteini, vyenye viwezo ya kujenga mwili.
Kwanza mimi nishukuru kwa ziara hii nzuri ambapo kwanza tumekuja kufanya ibada kama ni utaratibu ambao tunaufanya kwa muda wote katika jimbo langu la Ushetu, kwa sababu ni parokia ambazo pia ziko ndani ya jimbo langu la Ushetu. Ni kuongea na masista, kuongea na mapadri, lakini pia kuongea na waumini na kumsemea Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri, waendelee kumwombea. Lakini pia nimetembelea kuona hospitali na zahanati ambayo inasimamiwa na masista katika parokia ya Ushetu. Tumeona kazi nzuri wanazozifanya masista. Lakini kubwa zaidi ni changamoto ambao wamesema walio wengi, changamoto ya maji. Maji katika jimbo la Ushetu ni changamoto, ambapo ni eneo ambalo kuna kata ambazo huwezi kupata hata maji unapokuwa unachimba. Lakini niwashukuru sana masista pamoja na mapadri katika parokia hii ya Ushetu, wameweza kujitolea kuchimba visima katika maeneo mbalimbali katika kata zetu, na serikali ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imeenda kusapoti kuhakikisha maji yanawafikia wananchi. Na mradi mkubwa ambao unakuja katika jimbo la Ushetu ni mradi wa maji ya Ziwa Victoria kutoka katika manispaa ya Kahama, mradi utakao gharimu fedha nyingi zaidi ya bilioni 46, ambazo itakuwa ni njia sahihi ya kuwakomboa na kuwasaidia watoto ambao wanatumia maji machafu, wakati mwingine hayachemshwi, yanakuwa na maradhi, yanakuwa na minyoo. Kwa hiyo niendelee kuwasihi kipindi hiki ambako mradi huu haujaweza kukamilika, niwaombe wazazi waendelee kuchemsha maji ya watoto wao wanapokuwa wanakunywa, wanapoenda shuleni, wakati mwingine wanaporudi nyumbani. Lakini pia niendelee kuwaomba swala la chakula, wawalishe chakula zenye protini, watoto wale chakula kizuri, si mradi tu mtoto ale, ili si mradi tu mtoto ashibe. Wakati mwingine watafute chakula ambacho pia kina mchanganyiko wa madini mbalimbali, ili watoto wasiendelee kuwa na hali halisi ya utapiamlo. Na wanapoona dalili hizo za utapiamlo kwa watoto, wajitahidi kwa haraka sana kuwaona wataalamu, kuwaona madaktari wetu, kuwaona wauguzi wetu na manesi wetu ambao wako katika maeneo yetu, ili kuhakikisha tatizo hili linaondoka katika jimbo la Ushetu. Na mwisho niendelee kuomba ndugu zangu wazazi waendelee kuendelea kutoa maadili katika familia zao, katika wazazi watoto wao. Wengi maadili yanazidi kuporomoka kulingana na changamoto za kidunia. Niendelee kuomba hili swala waendelee kuliangalia sana kama viongozi. Na nashukuru sana viongozi wa dini, wamekuwa bega kwa bega na wananchi wangu, wamekuwa bega kwa bega na waumini wao kuhakikisha kwamba swala maadili wanawaelimisha, wanawafundisha, ili mwisho wa siku tuwe na taifa lenye vijana wenye heshima, wenye nidhamu, wanaotambua baya na zuri, na mwisho wa siku tuijenge nchi kwa pamoja na kwa ushirikiano mkubwa.